Bila shaka umeamka poa kabisa na unaipata Gossip Unlock bila chenga sehemu yoyote ambapo unaitizama sasa hivi. Moja kati ya habari muhimu wewe kuifahamu sasa hivi ni taarifa pia ambayo aliitoa Wema Sepetu kuhitaji mume wa kuolewa na kwamba yeye sasa hivi yuko tayari kutumikia ndoa. Sasa story hazijaishia hapo, yako mengi ambayo unatakiwa kuyafahamu. Moja kati ya kitu ambacho Wema Sepetu ameishangaza umma ni moja kati ya jambo hili ambalo mimi natakiwa nikufahamishe sasa hivi. Unaitizama Gossip Unlock, unaweza pia kuniambia ni mitaa gani ambapo unaitizamia GOSSIP sasa hivi, lakini pia unaweza ku turn on notification kengele, bila kusahau ukisubscribe, basi unakuwa karibu kabisa na TV yako pendwa kutokea sehemu yoyote ambapo unaenjoy kuitizamia sasa hivi. Wanangu akina Rehema Abdalla, see you vile pia ambavyo nyie mnafanyaga. Wema Sepetu, Tanzania Sweetheart, moja kati ya wanawake ambao wamepata bahati ya kuaminika sana kwenye hili taifa since day one, huko ambapo yeye alishindaga Miss TZ, yani Miss Tanzania, na akawaga ameaminika sana. Yani huu ni Miss ambaye ukiachana na wale mamisi wote ambao wamewahi kutokea Tanzania, lakini huyu ndio Miss ambaye tangu amewakaga kipindi hiko mpaka leo. That's why pia tunamuitaga TZ Sweetheart au vipi? Kuna mamisi wengi Tanzania wametokea, lakini Wema amekuwa wa aina yake. Nafikiri pia kutokana na zile mambo ambavyo alikuja akajiingiza kwenye uigizaji and mambo mengine kibao, cause mamisi wengine ni kama waliishia sana kufanya mitindo na vitu vingine, modeling and stuff like that. Sawa, okay, hiyo ilikuwa so maana yangu, ilibidi nikukumbushe pia kidogo Wema huyu ni UPN, maana sasa hivi inawezekana tumesahau kidogo, ni sawa pia. Lakini sasa hivi moja kati ya story ambayo inafurahisha raia ni mambo ambayo amekuwa akiyafanya Wema Sepetu. And you know that kwamba Wema alifunguka tu juzi kati kwamba sasa hivi anadhani yeye kwa umri wake ameshafanya sana hizo mambo za vijana, yani kama kusumbua kashasumbua sana. Sasa kilichobaki ni yeye kusettle down na kutumikia tu ndoa, unajua zile, yani aachane kabisa na hizi mambo nyingine cause ameshazifanya sana. Sasa raia mmekuwa mnahoji kama kuna ukweli kweli kwenye hiki ambacho amekizungumza TZ Sweetheart kwamba eti yuko tayari sasa hivi kutumikia jiko. Nikasema Wakurungwa pia hii ndio time yetu kujiongeza, cause madam yuko tayari kwa ajili ya kutusababishia masontojo, unajua zile, yani kuhakikisha baba wa familia unakaa unatulia. Mimi sijui kitu gani ambacho unakipenda kwenye ndoa, yani una wish kwamba one day mimi nikioa mwanamke anifanyie kitu gani? Na Wema Sepetu tangu ametangaza kwamba yuko tayari sasa hivi kuolewa, tatizo limekuwa tu ni kumpata huyo mume wa kumuoa. Yani yeye yuko tayari, ila huyo mwanaume sasa ndio umekuwa mchongo. And hataki tu kuolewa, anataka na harusi pia. Sasa nyie Wakurungwa, kwa sababu mnataka gazeti za kuvuishana kwenye madirisha, inaweza ikawa biashara imekuwa ngumu kwa upande wenu, lakini bidada yuko tayari, anataka baraka zote za Mwenyezi Mungu aweze kufunga pia na ndoa. Nafikiri tatizo mojawapo ambalo mwanaume yote ambaye anataka kumwoa Wema Sepetu, cha kwanza ambacho unafahamu kabisa ni kwamba mwanamke amekuwa na kiu muda mrefu ya kushika ujauzito. Kwa hiyo lazima uwe na hii tension. Nafikiri jamaa zangu mmekuwa na hii tension sana kwamba sawa na kuoa, lakini nitaweza kupambania kweli mpaka vitu vikakubali pale katikati. Inawezekana tatizo sio dada yetu. Kuna mwamba alisema inawezekana Wakurungwa pia mnakula sana chips mayai. Afu bwana unataka kusema wanaume wote ambao wamejitokeza kwa sister yetu wanaishi sana hizi mambo au vipi? Kwa sababu watu kama kina Lichi Mitindo wamechezesha tu, kina Jacqueline Wolper sasa hivi ni wazazi. Kwa mimi nafikiri hizi ni mambo pia za kumshirikisha sana Mwenyezi Mungu. Mwanangu, pia nimeona kile ambacho umezungumza kwamba moja kati ya kitu ambacho celebrity wanakasirisha ni kwamba wanatamani sana kuwa na watoto, lakini ukiwasikiza stori zao zinakata sana steam, cause mtu analalamika kwamba I wish kupata mtoto, na ukimtizama maisha yake hajai kuolewa wala nini, na hiyo time ambayo analalamika kupata ujauzito hana mume and yupo kwenye maisha ya kuishi single. Yaani mtu anaishi nyumbani labda na wazazi wake, afu analalamika kwamba da, nimekuwa nashindwa kupata ujauzito kwa sielewi tatizo ni nini. It means that kama unashadadia hivi mambo ya kuzini na vitu kaa hizo hapo, kwa sababu Ili tujue kwamba mtu ana shida na mtoto si kibongobongo, lazima tuone kwanza ndoa ndio tuaminie kwamba wewe unahitaji kusaidiwa. Lakini ukileta stori za kutaka mtoto afu si tunaona unashinda kioo mtu, tunaona kama unatukata stimu hivi au inakaa vipi wanangu TZ, tunaweza tukazungumza hapo down. So Wema Sepetu ameonyesha hivyo, amekuwa na mbwembwe nyingi sana, tunaona anaonyesha uwezo wa kupika dada yetu. Sasa hivi ni jikoni nini, masontojo, vitu kibao. Wanangu wengi mmependa vile ambavyo anafanya kwenye jiko sasa hivi, hata kucha zile ndefu sasa hivi Wema haweki kivile, nafikiri yuko tayari kwa ajili ya jiko. Sasa ni wewe tu mkurungu wa kujisogeza kwa bidada, afu tukaenda sawa. Chezesha namba zako, mtafute Wema Sepetu vile unaweza ukapata ndoa. Kama unahitaji pia Gossip Unlocked tukufanyie mchongo kukusaidia kupata hizi namba za madam, wezungumza hapo chini. Sehemu ya maoni ni moja tu, twende sawa. Endelea kuitizama Gossip Unlocked sehemu yote ambapo unaitizamia sasa hivi, alafu sisi tutarudi tena kukufahamisha mengine kibao. Nyumbani kwetu TZA Tanzania, Mama Samia Land, mimi wananiita Gasamba. I will be back soon.